Ruhusu tu niwaamkue. Assalamu alaikum. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu kwenye darasa huru. Mwandishi wako ni Voyoh. Kiingilio ni macho yako na masikio yako ndi kuyatega. Ipo siku. Ninajua siku moja nitaondoka toka duniani na nisirudi tena. Utalia na kusononeka utakapoona picha yangu na namba yangu kwenye simu yako. Najua utatamani niwe nikupe pambiko utakapohisi upweke. Sitakuwepo nikuchoshe na kukasirisha, pia kukupa ucheshi. Sitoweza kuinama na kugusa kifua kijinga ili msamaha nikuombe. Sababu sitakuwemo. Najua chozi litakutoka pajini kukutiririka na kudondoka. Jasho chembamba pia litakutiririka na kukuloa mwili mzima. Hayo yote yatakuwa kama ndoto ya alinacha kwangu, sababu sitayaona. Sauti yangu wala kicheko changu hamtakisikia. Sitakuwemo kuwatania na kuwafanya mcheke. Wengi hamtaruhusu yeyote aniseme vibaya. Mtaketi kwenye makundi makundi sifa zangu kuzungumzia. Mtakaponimisi mtatamani nirudi angaa sekunde 5, ila nitakuwa mahali tulivu. Upendo tuonyeshane tungali hai, kinyongo tuweke kando sababu sisi ni wamoja. Nipe nikupe usaidizi wakati wa hitaji. Ununapo usiache jua lizame ukiwa bado umefura mashavu. Ujuavyo, muungwana hafuri kwenye mashavu, ila hununa moyoni. Muite mwenzako msemezane na kupatana tena. Hili ndilo agizo alilotuachia Mwenyezi Mungu. Jina langu na lako litakapobaki, historia itabaki akilini mwa wengi daima. Upendo haununuliwi sokoni, nia zikiwa moja, lililo mbali huja. Niite Yohana Marko, ukipenda pia ni Voyoh, ninasanzuka.